Nimekusimulia historia nyingi sana, lakini historia ya leo inawezekana ikakufanya ukabadilisha maisha yako. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media. Mimi naitwa jimmygodfrey. Waswahili wao wanasema Mwenyezi Mungu kila mbuyu alivyouumba aliamini utakuwa kwa ukubwa wake. Hata mchicha ulikuwa kama mbuyu. Bro, usikate tamaa. Maisha ya binadamu yamejawa na mambo mengi sana ya kustajabisha. Kuna muda unaweza kukutana nayo mambo ya kuhuzunisha sana, na wakati mwingine akakufanya hata ukamwaga machozi. Japo yapo mambo mengine ambayo yanafurahisha sana. Kadri tunavyoishi ndivyo tunaendelea kuyaona mambo mengi ambayo yanasikitisha, yanahuzunisha, ambayo yanaweza kukufanya hata wewe uamini ulivyoumbwa, hakika Mwenyezi Mungu amekupendelea. Maana kuna watu wanapitia magumu sana katika hii dunia. Sasa msisimko ambao unaweza ukaupata na ukakufanya ukamwaga machozi ni pale utakapoweza kumtia katika uso wako kijana anayefahamika kama Zion Zakaria Daniel, maarufu kama Zion Clark. Huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 25 sasa, ambaye alizaliwa Septemba 29 ya mwaka 1997. Pia ni mchezaji wa mieleka wa daraja la kwanza, lakini pia mwanariadha mahiri sana aliyeingia kwenye kitabu cha rekodi za dunia, yani Guinness World Record. Pia ni mhamasishaji na ni mwandishi pia, ambaye kwa sasa amefanikiwa kupata ukubwa na amepata jina kubwa sana duniani. Dunia nzima sasa inamfahamu, lakini hadi kufikia hapo alipo kuna makubwa mengi ameyapitia ambayo inawezekana wewe mzima ungekata tamaa. Jambo ambalo kwake kuwezekana ilikuwa sio rahisi. Alizaliwa akiwa na tatizo la kiafya ambalo linatokea nadra sana duniani. Tatizo hili ambalo linajulikana kama Caudal Regression Syndrome, hali inayomfanya mtoto kuzaliwa akiwa ana upungufu wa viungo fulani katika mwili wake, hasa miguu, ambapo kwa mujibu wa Daktari Brian Sata aliweza kuelezea kuwa tatizo hilo humkuta mtoto mmoja kati ya watoto 100,000 wanaozaliwa kwa mwaka mzima duniani kote. Tofauti na mazoea ya watu wengi duniani kuwa yeyote asiye na miguu au upungufu wa viungo fulani mwilini ni mlemavu. Kijana Zion anaipinga vikali sana dhana hiyo kuliko kitu chochote kile katika maisha yake, kiasi cha kuamua kuishi na kauli mbiu ya No Excuse, ambayo imetokana na jina la kitabu cha Kayla Maynard, ambaye huyu jamaa ni mmoja kati ya watu walioweza kumhamasisha sana kutokata tamaa licha ya kupitia magumu mengi katika safari nzima ya maisha yake. Mateso, vikwazo, machozi, jasho na damu alizoweza kuzimwaga kabla ya kuwa Zion wa leo, mengi aliweza kuyasahau na akaamini kwamba yeye anataka kuwa yule ambaye anamtaka. Zion aliwahi kumtaja mwanamieleka anayefahamika kama Kayla Maynard, ambaye ndiyo mtu wa kwanza mwenye upungufu wa viungo mwilini kama alivyokuwa yeye, aliyeweka rekodi ya binadamu wa kwanza tangu dunia kuumbwa aliyefanikiwa kuingia kwenye rekodi ya kupanda mlima mrefu zaidi barani Afrika wenye urefu wa mita za mraba 5895, akazikata takribani futi 19,340 moja kwa moja mpaka kwenye kilele cha mlima uliopo Tanzania, nchi ya Royal Tour, mlima Kilimanjaro, katika kilele cha Uhuru Peak akapanda hadi juu. Aliweza kufanikiwa kuupanda kwa kutumia vipande vya sehemu ya mikono yake, na hiyo ikawa ndiyo nafasi ya yeye kuweza kuudhihirishia umma kwamba anaweza kufanya kile ambacho anaamua. No excuses, yani hakuna visingizio katika maisha. Na hii ndiyo imekuwa nembo yake pendwa katika maisha yake. Ndipo akaweza kuamua kuichora tattoo katika mgongo wake kwa kuandika maandishi makubwa, ikiwa ni sehemu ya kujihamasisha yeye na kuwahamasisha watu wengine kujikubali na kufanya kila kinachowezekana kwa kile ulichobarikiwa na kuamini kwamba wewe unaweza kuwa yule ambaye utaamini. Zion Zakaria yeye sio tu binadamu aliyeweza kuishi bila miguu, bali ameweza kuwastajabisha mamilioni ya watu duniani kwa kuwa yeye pia ni mpiganaji wa mieleka asiye na miguu aliyefanikiwa kushiriki na kushinda mashindano kadhaa. Yaani kwa upande mwingine Zion naweza nikamfananisha na Lionel Messi kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kucheza mpira kwa miguu yote miwili. Maana licha ya Zion kucheza mieleka, Pia ni mwanariadha mahiri sana na mhamasishaji pia duniani. Zion katika ulingo wa mieleka aliweza kuingia na kila mtu hakuweza kuamini. Sasa inawezekana hata wewe ukawa unajiuliza kwamba aliwezaje kuingia katika ulingo wa mieleka na kuanza kupambana. Huyu Zion ndiye tafsiri halisi ya kijana ambaye ana upungufu wa kiungo kuamini anaweza kufanya vile ambavyo ana imani. Daniel alizaliwa Septemba 29 mnamo ya mwaka 1997 huko Columbus, Ohio nchini Marekani. Na baada ya kuzaliwa maisha yake yote yalikuwa anakulia katika vituo vya kulelea watoto yatima, ambapo inaelezwa aliishi huko katika vituo takribani vituo 7 ama vituo 9 hivi. Na hii ni kulingana na makadirio yake mwenyewe, ambapo aliwahi kusimulia katika historia ya maisha yake, ambapo huko alikuwa akiyapitia kila aina ya misukosuko, huko alikuwa akipitia kila aina ya mateso, kipindi ambacho alikuwa mtoto mdogo asiyejiweza kwa lolote lile, na huku akikabiliana na changamoto nzito ya kutokuwa na miguu ambayo itamsaidia kufanya movement kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Zion alipitia nyakati za kushinda njaa. Zion alipitia katika vipindi vigumu, vipindi vya kupigwa, bila kusahau vipindi vya kunyanyapaliwa. Kama ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akisimulia, aliwahi kusema kwamba sitasema uongo, sikuwa mtoto mzuri. Baada ya kila kitu nilichoweza kipitia, nilikuwa na mtazamo mbaya sana kwa mambo mengi baada ya matendo niliyowahi kufanyiwa. Na hii ni kutokana na mateso niliyoyapitia katika makuzi yangu. Kwa hiyo kuna mambo mengine kamwe siwezi kuyasahau. Aliwahi kusema hayo Zion kipindi ambacho alipokuwa akizungumza na akisimulia kumbukizi ya maisha yake ya utotoni. Mama yake mzazi alipata ujauzito wa Zion akiwa gerezani alipokuwa akitumikia kifungo ambacho aliweza kufungwa gerezani. Wakati huo mama yake alikuwa ni mgonjwa wa kisukari na alikuwa ni mwathirika wa matumizi ya madawa ya kulevya. Hivyo kitendo cha yeye kushika mimba pia kilikuwa ni kama mzigo katika maisha yake. Kulingana na hali halisi ya mama yake, hata baada ya Zion kuzaliwa ilionekana kuwa asingeweza kumlea mtoto huyo ipasavyo. Hivyo ikalazimika Zion kupelekwa katika vituo vya kulelea watoto yatima, ambako huko pia alipitia misukosuko mingi kiasi cha kumfanya kuanza kukomaa kiakili kipindi akiwa ana umri mdogo sana. Licha ya kuweka wazi kuwa mapito hayo kuna wakati alimuathiri sana kiakili, aliwahi kusema kwamba mama yangu mzazi hakuna kitu alinisaidia. Mama alikuwa ni mgonjwa wa kisukari, lakini pia alikuwa akitumia madawa ya kulevya. Alikuwa ni mtu wa matukio, hivyo alikuwa mara mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani. Yaani mara akitolewa nje, dakika mbili mbele kapelekwa jela. Ni kweli mama yake alipata ujauzito akiwa gerezani, na hata baada ya yeye kuzaliwa ilionekana kuwa hafai ama hataweza kumtunza. Kwa hivyo akaweza kuchukuliwa na kupelekwa katika nyumba ya kulelea watoto yatima. Baada ya kumpeleka katika nyumba ya kulelea watoto yatima, mambo kadhaa mabaya yakaweza kumtokea, na hivyo ikaweza kumbidi aweze kuondolewa sehemu ya kwanza na kwenda sehemu nyingine. Lakini kulikuwa na nyumba zingine ambazo alienda kuishi huko. Pia kuna makubwa mengi aliyapitia, kuna vipindi vya njaa alivipitia, kuna vipindi vya kunyanyaswa alivipitia na mambo mengine mengi mabaya. Lakini yeye aliweza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyemuumba. Alishukuru sana kwamba yeye ndiye muumba wa kila kitu. Aliamini ipo siku atabarikiwa, aliamini ipo siku atasimama imara, maisha yake yatanyoka. Aliwahi kusema anamshukuru sana mama yake ambaye anafahamika kama Kimberly Hawkins. Huyo ndiye aliyemshika mkono, huyo ndiye aliyebadilisha historia ya maisha yake. Ambapo Zion akiwa na miaka 16 alifanikiwa kutimiza ndoto ya kupata mtu wa kumfuta machozi baada ya kujitokeza mwanamke aliyejitolea kumuondoa kwenye maisha tata, maisha ya kulelewa kwenye vituo vya watoto yatima na kuanza kuishi na Zion katika mfumo wa familia. Mwanamke huyo ambaye anaitwa Kimberly Hawkins alimchukua na kwenda kuishi naye kama mama na mwana, kwa kumpa upendo, kwa kumpa kila kitu ambacho Zion hakuwahi kukipata hata siku moja katika maisha yake. Moja ya ndoto kubwa ya Zion ilikuwa ni kumpata mtu atakayeweza kumuita mama na kuishi katika nyumba ya pamoja na kuishi katika mtindo wa familia. Sasa kipindi kirefu cha maisha yake alipitia mambo magumu.
Tangu aweze kuzaliwa. Kipindi hichi ambacho mwanamama huyu alijitokeza ndicho kipindi kikawa cha neema kwa Zion. Sasa mwanamke huyu Kimber Hawkins, huyu ni mwanamke aliyewahi kufanya kazi katika vituo vya kulelea watoto yatima waliokosa malezi ya wazazi wao, na siku zote yeye alikuwa na ndoto ya kumpata mtoto wa kiume, lakini bila kujali mapungufu aliyokuwa nayo Zion, hakusita kuifanya ndoto yake kuwa ndoto ya kweli. Alimchukua Zion na kuanza kumlea kwa upendo, kwa amani na furaha tele ambayo mpaka sasa wanaendelea nayo. Sasa Hawkins alikaririwa akisema kuwa kitendo cha yeye kumchukua Zion ni moja ya mambo makubwa kuwahi kutokea katika maisha yake, na anajivunia kuwa mama mlezi wa Zion. Licha ya kumpata mama wa kumfuta machozi, inaelezwa kuwa mpaka sasa hakuna historia yoyote ya ziada kuhusu wazazi halisi wa Zion walipo, ambapo kwa takriban miaka 15 maisha yake yote ya nyuma yalikuwa katika mfumo wa kulelewa kwenye vituo vya watoto yatima. Kipindi chote hicho kilikuwa cha malezi ya mateso, malezi ya misukosuko, malezi ya kunyanyaswa. Watu wote waliokuwa wakimzunguka waliweza kumnyanyasa haswa, hali iliyopelekea Zion kuishi kwa kuhamahama katika makazi mbalimbali. Ingawa maisha yake yalikuwa ni magumu sana, alikataa kata kata kuhusu tofauti zake za kimwili na hali mbaya ya maisha yake imvunje moyo wa kuendelea kuzipigania ndoto zake. Hivyo baada ya kuanzishwa kwa kipindi cha mchezo wa mieleka katika shule aliyokuwa anasoma, hapo angalau kuna jambo likaweza kubadilika. Akiwa ana umri wa miaka 8 tu, alikutana na mtu wa muhimu sana katika maisha yake aliyeweza kumthamini. Huyu alikuwa ni mwalimu wake wa sanaa na mkufunzi wa michezo wa mieleka, alikuwa anaitwa Mr. Jill Donahue. Mwalimu huyo alivutiwa sana na Zion kiasi cha kuanza kumsaidia hata vilipokuwa vikitokea vipindi vya kusumbuliwa ama kuweza kudhulumiwa na wanafunzi wenzake. Kwa hiyo mwalimu huyo akaweza kusimama kama ndiye rafiki, ndiye mtetezi wa Zion. Akaweza kuwa ni mtu anayemfuatilia kiumakini zaidi. Mwalimu huyo aligundua kuwa Zion alikuwa na kipaji cha kipekee sana na hata kubaini kuwa ndani yake alikuwa ni mwenye mapenzi makubwa sana na mchezo wa mieleka. Ndipo akaanza kumjenga kiakili kwa kumtia moyo na kumhamasisha kuanza kujifunza mchezo huo licha ya kuwa Zion alikuwa ni mlemavu. Zion aliuchukua na kuanza kufanyia kazi ushauri wa mwalimu wake, na ndipo akaanza rasmi kuhudhuria kwenye mafunzo ya mieleka. Na taratibu akaanza kuwa mjuzi wa namna ya kucheza na kuanza kushindana na wenzake katika mchezo wa mieleka. Na aliwahi kusimulia kwamba alikuwa anapigana mieleka tangu alipokuwa na umri mdogo sana. Umri wa miaka 8 tu alikuwa na mapenzi sana na mchezo wa mieleka. Anadai kwamba aliendelea kufanya mazoezi kwa juhudi sana hadi pale alipoweza kujinoa vizuri na kuanza kushiriki vilivyo katika mchezo wa mieleka. Na baadaye Zion, baada ya kujinoa vilivyo na kutokana na juhudi zake na jitihada zake katika mchezo huo wa mieleka, hatimaye Zion alimaliza shule ya sekondari akiwa na rekodi ya ushindi wa michezo 33, akishindwa michezo 15 tu katika michezo yote ambayo aliweza kushiriki katika shule ya mieleka ya Ohio High School State Wrestling Championship, ambapo aliweza kuendelea kujiboresha zaidi katika mchezo wa mieleka na kitaaluma kupitia chuo kikuu cha jimbo la Kent, huku akiendelea kupambania malengo yake mengine kwenye upande wa riadha. Licha ya ubora wake kwenye mieleka, lengo lake kubwa ilikuwa ni kuwa mwanariadha wa kwanza wa Marekani kushindana katika Olimpiki ya mieleka na Paralimpiki, yani mbio za magurudumu huko Tokyo nchini Japani mwaka 2020. Na aliweza kufanikiwa kutimiza lengo lake kabla ya kushiriki katika mashindano hayo huko Tokyo, yani baada tu ya kufanikiwa kuwa mpiganaji mahiri wa mieleka. Baadaye alienda kujiunga na mashindano ya mbio za walemavu wa kiti cha magurudumu, yani Paralimpiki. Hii ilikuwa baada ya kukutana na afisa wa Olimpiki ya ulemavu ambaye alimuhimiza sana kujiunga na shindano hilo, na kuanzia hapo Zion aliweza kugundua kuwa alikuwa na uwezo mzuri sana wa kukimbia kiasi cha kuanza rasmi kujihusisha na michezo hiyo hadi kufikia hatua ya kushiriki michuano mikubwa duniani. Kulingana na hali ya maumbile ya Zion, maswali ya watu wengi ni kuwa je, Zion anaweza kuwa na mpenzi? Je, Zion ana mpenzi? Kwa kuwa muundo wa maumbile yake unaibua maswali mengi sana ya kuwa pengine ulemavu wake unaweza kuwa umeathiri sehemu zake za siri. Maswali haya yanazirudisha kumbukumbu zangu nyuma katika moja kati ya misemo ya wahenga Waliwahi kusema kuwa Mungu akikupa ulemavu kamwe hawezi kukunyima mwendo. Sasa ukweli ni kuwa Zion hajaoa, lakini yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi ya dhati haswa na mpenzi wake ambaye ni mrembo anayefahamika kama Bodashaz Teitei, na hii ni kwa mujibu wa ushahidi unaopatikana kwenye wasifu wa mrembo huyo aliyewahi kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, ambaye amekuwa akiposti picha mbalimbali za mpenzi wake ikionyesha wapo pamoja. Na huyo mpenzi wake aliwahi kusema kwamba Zion tayari amempeleka kwa wazazi wake na wazazi wake wanamfahamu. Kwa hiyo inawezekana muda wowote ule mwamba atakuwa katika familia na binti huyo. Karibu sana. Sasa huyo ni mmoja kati ya watu mahiri kuwahi kutokea duniani ambaye aliamini ulemavu wake haiwezi ikawa kikwazo cha kuweza kudunda katika maisha yake ya kila siku. Hii ni historia ya kweli, ni historia ambayo ukizingatia itakufanya hata wewe usikate tamaa. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media. Ulikuwa na mimi jimmygodfrey.